Tunaweza kuketi, tunaweza kuketi. Kwa kawaida tarehe 1 tunaitumia kwa ajili ya kufanya maombezi mbalimbali. Na kwa sababu inachukua muda kidogo, niliwatangazia wakati wa Christmas tungeweza kuwatoa zawadi kidogo kwa watu ambao tunakaa katikati yetu, wanakaa katikati yetu wenye mahitaji mbalimbali. Zile sadaka ambazo mmekuwa mkitoa kila mwezi, kila mwezi, tulisema tununue kidogo chakula, tununue na mmekusanya hata nguo. Na sasa tulitaka tumepata watu wakati wa Christmas hatukufaulu kuwapata, lakini leo tunao wachache tunaweza kuwapatia hiyo. Naomba kamati ile inayoshughulika na mambo haya tafadhali mfanye haraka haraka ili tumalize na hiyo, ili tuwape ruhusa. Ibada yetu sisi tutabaki kuendelea kufanya maombezi. Maombezi tutafanya bado, kwa hiyo usiondoke, bado tunaendelea na ibada ya mwaka mpya ambayo tunafanya kama maombezi pia. Niwaombe wale wageni wetu mliofika kutoka hapa mnaotuzunguka, mwenyekiti tafadhali mnaweza kusimama hapo. Mwenyekiti wa mtaa wetu yuko pale nyuma. Karibu sana, karibu sana. Fika hapa mbele. Na wale watu ambao mmekuja nao, wale wengine ambao hawawezi kufika hapa mbele wasisumbuke, mnaweza kusimama pale pale ambao mmekuja. Njoo mwenyekiti tafadhali. Njoo mwenyekiti tafadhali. Wengine ambao mmekuja na mwenyekiti kutoka mahali mnatuzunguka zunguka majirani zetu, mmefika kwa ajili ya kuitika mwito wetu, simameni tuwakaribishe tafadhali pale mnapokuwa. Nimeambiwa wako hapa. Kama umesimama nione mkono wako. Sioni. Kuna mama mmoja yuko pale, kuna mwingine yuko pale, kuna mwingine yuko pale. Asante sana. Sisi kama kanisa tuliona ya kwamba ni vizuri tunakaa katikati ya jamii na tunasikia kuguswa na jamii yetu ambao wana mahitaji mbalimbali, na watu hawa wa kanisa letu wamekuwa wakitoa sadaka mwenyekiti kila mwezi kwa ajili ya watu wenye mahitaji mbalimbali. Kwa sababu hiyo nawaomba mfike hapa tuwapatie kile ambacho tunakuwa nacho. Tumenunua nunua chakula kidogo, tumenunua nunua kidogo kitu kingine. Fikeni tu wote ambao mnaweza kufika. Yule ambaye ni mlemavu anaweza kupelekewa pale pale. Yule ambaye anaweza kufika hapa afike mara moja. Tumalize na hii jambo. Fikeni, fikeni tafadhali. Fikeni tafadhali. Asante. Sigini hii ni kamati yetu inayosimamia jambo hilo. Wanaweza kusema walichopanga hapa ndani.
Bwana Yesu asifiwe. Tumepanga kuwapatia hawa ndugu zetu kilo 5 za mchele, lita 1 ya mafuta ya kula na kilo 1 ya maharage. Asante.
Naweza kuwapatia. Mungu awabariki. Mungu akubariki sana. Asante sana. Unaweza kurudi. Tulikuwa tumeandaa, barikiwe mama, asante sana. Tulikuwa tumeandaa zaidi ya watu 50, lakini tumepata hawa wachache na tutaendelea kuwafuatilia wengine hata kama hawatakuja hapa Jumapili. Lakini tutaka kufanya haya mbele ya washirika wa kanisa mpate kuona ya kwamba zile sadaka mnazokusanya sio kwamba zimetumiwa, zimeliwa, ziko zinatunzwa, na tumenunua chakula kama nilivyosema, na hivi sasa tunawagawia wachache kwa niaba yenu ili Mungu apate kuwasaidia hawa. Mungu akubariki mama.
Asante sana. Mungu awabariki. Tutaendelea kuna zoezi hili kwa sababu bado chakula kipo kilinunua cha kutosha ili tuweze kugawia hawa watu wenye mahitaji mbalimbali.